Wakitokea sasa wapinzani wa upande wa pili watani wanaambia bwana we Mudi Yanga njoo huku sisi tunakupa mzigo wote ambao unautaka.
Hawezi hata kumpa milioni 12 hawezi kurudi. Yaani aje Simba ache Yanga? Sio kweli.
Bwana we mbele ya pesa.
Da baba, ataweke mzigo hapo mzee.
Yaani hata akiwekewa pesa ni chumba kimejaa.
Babu hatukubali mzee. Yanga kindakindaki mzee.
Bwana we.
Damu mzee.
Da kweli Mudi saluti sana. Bro, mambo vipi?
Bwana poa.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani, mshabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga Afrika, naitwa Oscar Usake.
Wananchi nyie.
Mwananchi, niko moto, tupo moto.
Inakuwaje pale sasa, yani mnaenda kucheza Simba na Yanga, pressure kwako wewe inakuwaje pale?
Da kwa mimi pressure ni ya dabi. Timu zinavyoingia uwanjani, pressure ndio inakuwa juu. Si unajua tunapokutana Simba na Yanga, kazi inakuwa nzito. Kila mtu anakuwa kajipanga na ile tukio. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni pressure aina yake.
Pressure inakuwa juu. Si unajua tena dabi ndugu yangu. Kila mtu kaja pale kwa kujiamini, kila mtu kaja moto, kila mtu kaja na matokeo yake. Si unajua timu zetu. Yeah.
Tukio gani ambalo lishawahi kutokea ndani ya dabi ambalo wewe unasema da hili siwezi kulisahau kweli kweli?
Tukio lililotokea ndani ya dabi. La, bwana. Tukio ambalo limetokea ndani ya dabi zile tano. Zile tano mpaka leo bado zinaniumiza. Furaha yangu siku moja zile zije zilipwe. Yeah, ndo furaha yangu kubwa hiyo.
Kweli ulirudi nyumbani zile tano?
Zile tano, kwanza zile tano zinapigwa. Nipo kwenye kibanda umiza. Si unajua blaza, nipo kwenye kibanda umiza nimetulia na chiki game, zinapigwa zile tano, yani nimeganda. Game inaisha bado nimeganda, ni kweli au?
Ulikuwa uamini macho yako?
Mimi macho yangu tunafungwaje goli tano na Msimbazi? Timu kama ile Yanga inafungwaje goli tano? Kwa hiyo bado zinanitouch mpaka kesho. Na furaha yangu ni kuja kukamilika, wale wajinga tu wapige goli tano. Wajiita makolo.
Na msimu huu kwa jinsi ambavyo umetazama performance ya timu yako kuelekea Oktoba 23.
Blaza, Yanga iko on fire. Yanga ikamatiki haishikiki. Hatupoi, hatuboi. Wenyewe watakubali. Wameshaanza kukubali. Msimu uliopita tumechukua ubingwa. Wakaona kama tumebahatisha hivi, tunataka tuonyeshe kama tuko vizuri. Msimu huu tunabeba wapati chochote. Yep.
Juzi tumeona clip wao, kuna wachezaji wao kidogo kuna sintofahamu, unawashauri nini?
Ile clip moja nimeishuhudia ile ya Mzungu na Okra wameingia jukwani. Kwanza nikwambie kitu kimoja, timu mpaka ifanye vizuri, upendo unaanza kwa wachezaji wenyewe kwa wenyewe, upendo unakuja kwa kocha, benchi la ufundi, timu ndipo itafanya vizuri, itapata mataji. Sasa wewe angalia wenyewe kwa wenyewe, wametoka wanaweza kukunjana, hiyo timu wewe itafanya vizuri? Kuna itabeba kikombe? Basi watasubiri sana. Kama alivyosema blaza, miaka 7 wale watasikia tu kuna kitu kinaitwa vikombe. Bakari Nondo sasa hivi mpaka makwapa anamuuma na bado ataendelea kumuuma.
Kwao tabu iko pale pale.
Watateseka sana sana. Watateseka.
Sawa, bro, mambo vipi?
Poa hizi.
Fresh kabisa.
Uhakika.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe mchezaji gani wa Yanga ambaye unamkubali unasema bwana huyu mimi namkubali kweli kweli?
Fiston Mayele. Fiston Mayele.
Kwa sababu gani?
Ananipaga furaha sana nikiwa uwanjani.
Ukipata sasa wasaa au ukipata muda wa kuweza kumpatia zawadi ungempatia zawadi gani Fiston Mayele?
Kwa zawadi hata nitoe nini kwangu, kwangu naona mimi ndogo sana ise. Kwa hiyo hata kama ningekuwa na pesa ningempa pesa kubwa sana. Sema ndo hivyo tu maisha tu.
Ukipata sasa fursa ya kuweza kumshauri utamshauri kitu gani?
Akazane tu, ataenda hata Ulaya huko Hispania akacheze mpira tu. Lakini Mayele bado nitamkubali tu.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.